Thank you for watching KTN Prime. Welcome back. Now let's get sporty. Kenya Police Bullets secured a 2-1 win over Tanzanian giants Simba Queens thanks to goals from Faith Mboya and Martha Amunyolet to take charge of Group C. The win revives their hope of a second round berth.
All is possible, nothing is lost. We still pray. We had four matches. We are planning for four matches, one down, remaining three. So we're still praying to God to help us, guide us, and give us the strength to get the trophy. Bearing in mind this is our first match, and we are playing against the good opposition. We'll just go to work about our chances and to defend well, not to concede like we conceded.
Tumefanya makosa, wameweza kuyatumia, wamefanya makosa, tumeyatumia. Kwa ni mchezo ambao tunasema kwamba ulikuwa ni mzuri kiushindani, lakini wapongeze Polisi kwa kuweza kupata pointi tatu. Tumezihitaji pointi tatu, hatukuzipata. Kwa ni kuweza kujiuliza sana kwa sababu gani tumezikosa. Ni makosa ambayo yalitokeza katika dakika 90, kwa sababu ukiangalia mchezo ulikuwa uko 50-50 kuanzia mwanzo, kwa maana kila timu ilihitaji kupata pointi tatu, lakini mwisho wa mwisho makosa ambayo yamefanyika dakika za mwisho yametugharimu kwa kuweza kupoteza mchezo wa leo.
Kenyan athlete Fanuel Koech finished second in the